Afrika ni moja kati ya mabara yenye wanawake warembo kweli kweli. Yeah, nadhani hii haina ubishi na wala haipingiki, na sisemi hivi eti kwa sababu tu mimi mwenyewe ni Mwafrika, eti ni kwa sababu ya uzalendo. Hapana bwana, hii ni serious na ni kutokana na utafiti ambao umefanyika, au sio? Eh bwana, sasa leo hii nimekuandalia listi ama top 5 ya nchi za Afrika zenye wanawake warembo zaidi. Tanzania imo hiyo, ninakudokeza tu. Nataka kujua imekamata nafasi ya ngapi? Basi tazama video hii mpaka mwisho ili nikufahamishe. Mimi ni Charles Kids na hii ni The Third TV. Subscribe right now ili usipitwe na mastori yote kuhusiana na industry ya burudani, lakini pia mastori kuhusu mastaa wako pamoja na mastori mengine kama haya bana, au sio? Okay, basi moja kwa moja tuanze na top 5 yetu kwa kuanza na namba 5. Kama kawaida tunadondoka slow mdogo mdogo mpaka nafasi ya kwanza. Okay, yes, namba 5 bwana imekamatwa na nchi ya Mali. Bwana, Mali ni moja kati ya nchi zenye wanawake warembo kweli kweli. Ya, kama unavyoona picha hapo aisee, Mali ni nchi ambayo imebarikiwa au imejaliwa kuwa na wanawake warembo kweli kweli, wanawake ambao wana ngozi zenye rangi za asili, yani hawa tunaita black beauty. Yeah, so Mali ni moja kati ya nchi ambazo zina warembo wenye asilia ya Uafrika kabisa, lakini hawa wanatambulika zaidi kwa tasnia ya mitindo. Mali ina warembo ambao wanafanya vizuri sana katika suala zima la wanamitindo yeah. So huko bwana kuna mabinti warembo kwelikweli. Kabla haujamaliza siku zako za kuishi hapa duniani, unaweza ukapanga kwenda huko pia, au sio? Ili tu kwenda kusafisha macho bana. Eh bwana, so unaweza ukatembelea hapo na kujionea namna ambavyo nchi ile pia imekuwa na wanawake warembo kwelikweli. Okay, hiyo ni Mali katika nafasi ya 5 ambayo imetufungulia top 5 yetu. Mdogo mdogo sasa tuna drop mpaka nafasi ya 4 ambapo hapa tunaipata Rwanda bwana. Rwanda nadhani hapa wengi tunafahamu aisee, kwa sababu hawa ni moja kati ya majirani zetu. So tunafahamu kwamba Rwanda ni moja kati ya nchi ambazo zina wanawake warembo kwelikweli, na wanawake wa Rwanda wamekuwa ni maarufu kidogo hapa Tanzania kutokana na wengi kuwaona katika televisions na nini, ikiwa pia kuna moja kati ya kwaya za Kisabato ya kutokea pale Rwanda ina mabinti wakali kweli kweli. So watu wengi wamekuwa ni mashabiki wa ile kwaya kutokana na hao mabinti yeah. So unaweza ukavuta ile picha bwana, mabinti wa Rwanda, mimi nakujuza tu, hawa ni mabinti ambao huwa wao ni kama wanafanana hivi, yani kila unayekutana naye ni mrembo, ni kama yule ambaye umetoka kukutana naye hapo nyuma yani ni hatari ye bwana. So Rwanda ni moja kati ya nchi ambazo pia unaweza ukaweka plani za kwenda kuitembelea na kwenda kufanya utalii wa binadamu wenzio, utalii wa urembo, ukajionea warembo wa Rwanda namna ambavyo wamekuwa ni warembo wanaovutia kweli kweli, na hawa wanafahamika zaidi kwa kuwa na sura zao nyembamba, lakini pia ukikutana na baadhi yao pia wana shepu za kuvutia kweli kweli. So Rwanda huko nako bana, mambo si mabaya, kuna warembo ambao wanavutia kisura na shepu pia. Unaambiwa Mungu akunyimi vyote, au sio? Anaweza akakunyima sura akakupa shape, lakini hawa sometimes wapo ambao wamepewa vyote bana, unakuta ana shape na ana sura pia, hatari aisee. Okay, hiyo ni nafasi ya 4 ambayo imedondoka kwa Rwanda. Nafasi ya 3 ndo ambayo halali yako hivi sasa ambayo yenyewe imedondoka Somalia. Yes, Somalia ni moja kati ya nchi ambazo zina wanawake ambao wanatunza ule uasilia wao, yani wanawake wasioendekeza sana kutumia vipodozi, so wana rangi zao za asilia, na hawa kwa bahati nzuri wana rangi zao za asilia huwa ni weupe. Yani idadi kubwa ya Wasomali wao huwa ni weupe, kuwakuta weusi ni mara chache sana, lakini pia ni wanawake ambao wanajistiri sana yani. Yani huwa kumkuta binti wa Kisomali ameacha kichwa wazi, hiyo ni ngumu sana. Yani wao vichwa vyao ama nywele zao huwa zinaonekana na waume zao tu. Bwana, huwa ipo hivyo pale Somalia. So ukiwaona namna ambavyo wanavaa wanajistiri na nini, lakini bado uzuri wao unaonekana isee, ujue Huyo ni mrembo kwelikweli. Achana na hawa ambao wanavaa nusu uchi lakini bado magumashi, au sio? Lakini Somalia kule ni kujistiri mwanzo mwisho na bado urembo wao unaonekana, imekuwa ni upo wazi kabisa. So kizuri bwana kipe sifa zake, au sio? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Somalia kuna wanawake warembo kwelikweli, that's why amekamata nafasi tatu katika hii top 5 ya nchi zenye wanawake warembo kuliko zote, au sio? Kutoka hapa Afrika. Nafasi ya pili ndio iliyosalia hivi sasa ambayo imekwenda 255 Bongo nchini Tanzania bana, nasi pia tupo vizuri, au sio? Na hii sio kwa kuipendelea tu. Tanzania bana ni moja kati ya nchi ambazo zina wanawake wazuri kweli kweli kiuhalisia. Wapo ambao tunawafahamu ni mastaa, lakini pia wapo ambao hatuwafahamu, yani ambao sio mastaa. Lakini by the way, kiuhalisia ama kiujumla, Tanzania ni moja kati ya nchi zenye wanawake warembo kwelikweli. Unaweza ukavuta picha, hebu imagine wale mabinti wa Kimasai. Tuna makabila mengi sana yenye wanawake warembo, na tayari listi ya makabila yenye wanawake warembo zaidi nilisha kudondoshea hapa The Third TV. So unaweza ukacheck video zetu za nyuma na ukakamata hiyo listi na kujionea makabila yapi hapa Bongo yana wanawake warembo zaidi. Lakini kwa kukujuza tu kwa faida yako, Wamasai ni moja kati ya kabila lenye wanawake warembo sana. Lakini pia kuna wale mabinti wa Kitanga ise, nao pia wapo vizuri bwana. So unaweza ukacheck hiyo hapo listi na ukajionea. Lakini pia humo katika hiyo listi utakuta makabila mengi sana ambamo pia hutoweza kukosa kuwaona Warangi bwana. Warangi tunafahamu ni moja kati ya kabila hapa Bongo ambao linasifika kuwa na mabinti warembo kweli kweli, licha ya kuwa wanasifiwa pia kwa sifa nyingine ambazo si nzuri, lakini leo hatutazungumzia sana huko, au sio? Bwana, kila kizuri hakikosi kasoro, huwa tunasema hivyo, au sio? Okay, so bwana, Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zimebarikiwa bwana kuwa na mabinti warembo, lakini pia katika tasnia nzima ya wana mitindo na sisi pia ni moja kati ya taifa ambalo linafanya vizuri kweli kweli. So Tanzania ina wana mitindo wengi maarufu na wanaofanya vizuri sana, lakini pia warembo pia mamisi, I mean. So Tanzania ina mamisi warembo kweli kweli. Okay, that's why imekamata nafasi ya pili katika hii top 5, ambapo nafasi ya kwanza ndio ilosalia hivi sasa, ambayo moja kwa moja imekwenda kudondoka pale nchini Ethiopia. Yes, hawa nao bwana ni moja kati ya wanawake warembo kweli kweli ambao sura zao ni nzuri kama za wale wanawake wa Rwanda. So sura za Waethiopia ni hazitofautiani sana na za mabinti wa Rwanda. So ukitazama pia sura za mabinti wa Ethiopia unaweza ukaona ni kama vile unapata taswira fulani hivi za mabinti kutoka Kenya ama Tanzania, lakini hii ni kutokana na kwamba sisi sote ni Waafrika bana, sisi sote ni ndugu, au sio? Bwana, so Ethiopia ni taifa ambalo limekamata nafasi ya kwanza, na hii sio kwa kulipendelea ise, hii ni halali yao kabisa, na unaweza ukacheck picha zaidi za mabinti kutoka Ethiopia, unaweza ukaingia Google ama katika mitandao ya kijamii na kujionea. So unaweza ukathibitisha hilo bwana, au sio? Yes, hiyo ndo top 5 ya nchi za Afrika zenye mabinti warembo zaidi. Yes, nimehitimisha hivyo. Mimi naitwa Charles Keys na hii ni The Third TV. Subscribe right now ili usipitwe na mastori yote kuhusiana na burudani na mastori ya kuwahusu wasanii pia na interviews kibao. Yo, subscribe right now.